Wa Bunge la Mwananchi chapter. Bwana Spika, nikiingia kwa mada, nataka kuingia kwa mada ya Linda Ground. Mimi nataka kushukuru sana Bwana James Orengo ambaye ameambia Wajaluo wote wafate Linda Mwananchi. So, saa yule mtu mwenye anadharau James Aggrey Orengo, shauri yake. Huyo ndio kingpin ya Wajaluo, mpende msipende. Na huyo ndiye atampatia direction. Saa hii mnaona Ruto anaendelea kumdanganya nyinyi Wajaluo, atumpigie kura. Huyu mtu ataenda kumwacha kwa mataa. Yeye mwenyewe tu ndio anasema anaangua kura. Mtu mwenye anaangua kura unafuata nini? So mimi nawaambia Wajaluo saa hii, fuata James Aggrey Orengo kwa Linda Mwananchi. Saa hii hiyo ndio atampatia direction. Point number 2. Saa hii nimesikia mtu ameleta hapa ya mada ati ukichukua Matiang'i, uchukue Orengo, uchukue Babu Owino, uchukue Sifuna, uchukue Maraga, ati nani ndio ako the best? Wote ni wazuri, sikatai. Lakini nataka the best zaidi. So kila mtu atasimama, tutamchagua kulingana na utendakazi wake. Saa hii Edwin Njoroge Sifuna, kila mtu dunia mzima ameonyesha ana ujasiri na uwezo wa kuongoza nchi ya Kenya. Saa hii tukiongea hivi, kila mtu anajua uchungu yenye anapitia kimaisha Kenya hii. So kama wewe unaimba two term na maisha yako unaumia, unalala nje kama punda, wewe na Ruto wako nyumbani. Mimi nataka kusema hivi, Friday, Edwin Njoroge Sifuna tunakutana kule Bungoma, tunakutana kule Bungoma ground. Na mimi nataka kuambia ndugu yangu George Natembeya, gavana wetu wa Trans Nzoia, Friday sisi kama Waluhya wa Nairobi tunakuja kule Trans Nzoia, tutakuwa kule Bungoma kukaribisha kijana wetu George Natembeya. George Natembeya, nakuomba hivi, naona kuna mama pale anaitwa sijui Sifu nani, anaitwa nani, Susan Nakhumicha anakusumbua sana. Huyu mwanamke wewe Nakhumicha, wewe Nakhumicha ulipewa kazi ya afya, ulipewa CS ya afya ikakushinda. Wacha kusumbua George Natembeya Trans Nzoia. Wewe na umalaya yako peleka kule Bungoma, wachana na Trans Nzoia. Trans Nzoia ni George Natembeya peke yake. So wewe kama usipounga George Natembeya nyumbani. Hii propaganda ingine hao jamaa wanaitwa Tutam ikiongozwa na Wetangula, ikiongozwa na Mudavadi, mabroka wa Waluhya. Si nawaambia raundi hii nyinyi wote nyumbani na Ruto, mpende msipende. Nikimalizia Bwana Spika, nimesikia mtu ameleta tu sijati ndugu zetu wa Kikuyu wametawanyika. Hakuna siku ambayo Mkikuyu watatawanyika. Hao ni ndugu na wanaongea lugha moja. Hakuna siku. Na saa hii Wakikuyu wote Kenya mzima wamesema Edwin Njoroge Sifuna ndiyo kiboko ya wachawi. Sasa Bwana Spika.
Order, order, order.